J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Mimi kwanza nashukuru nimeamka salama leo, nimefika hapa station, nimekutana na nyinyi wajukuu zangu, mnaniuliza masuala hayo. Mimi nasemaje? Kilichowakosti Simba kikubwa, tuliwaambia toka mwanzo kwamba nyinyi viongozi hamna wa kutafuta wachezaji. Wao wakatuambia nyinyi, mboni Hersi aliwaahidi kwamba kama mjachukua kombe mumuulize. Tukaambia, akatuambia subirini, na tumesubiri, tumeona tumefika mpaka nusu finali. Umeona? Oh, wale mliocheza nao wale wote wabovu. Nyinyi mmekwenda kucheza mpira nyuma sijui wapi. Ambia sawa, lakini ndio tumefika finali. Umeona? Shirika la mpira Afrika linajua kwamba Yanga amefika finali kwenye shirikisho. Umeona? Sasa mimi ninachowaambia kikubwa, wewe ukiangalia duniani kote hakuna muhindi anaongoza timu ya mpira. Hiyo lazima wakae wafikirie nao, wasiwe kama wametoka mashamba vijijini. We angalia wewe mwenyewe uniambie muhindi gani anaongoza mpira zaidi ya cricket, zaidi ya gofu? Eh? Sisi tulipotea wakati ule Yusufu alitaka kutuchukulia majengo yetu tu. Alitugea hesabu ya kutudai kama si Mama Karume majengo angepotea. Kwa hiyo muhindi ni mtu wa biashara. Hawezi kuongoza football akawafurahisha watu. Bilioni 20 hizo alikuwa anaziongea kila siku na viongozi walikuwa sasa, sisi tulikuwa tunawaambia hamna hiyo hewa. Tuambie nimewekwa benki gani tukaangalie. Oh, ipo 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 ipo. Matokeo yake sasa hivi maji yametoka, wanapita pakavu. Oh. Mimi nawasisitiza muhindi sio mtu wa mpira. Kwanza walijue hilo kabla hawajatafuta chochote. Muhindi sio mtu wa mpira. Marehemu alizungumza, lakini hawa ndugu zangu wa Simba vichwa vyao ni kazi. Timu moja inaweza ikawa na wawekezaji chungu mzima, msimng'ang'anie mtu mmoja. Wakati huo wanafungua si kibanda gani cha huyo Mo huko. Umeona hiyo? Lakini wale wamepotea, wamemng'ang'ania bado ya muhindi tu. Muhindi yuko tayari yeye kupoteza hela chungu mzima, lakini akunyime sheria wewe. Sasa yeye yuko huko, mpira bwana hasara. Uachi kwa nini? Mpira si una hasara? Acha. Waachie wenye mpira wao. Wewe unang'ang'ania nini? Kwanza wao wenyewe hawaelewi. Timu ngapi kafelisha yule? Timu alizokuwa anaziongoza ngapi mpaka akazifelisha? Bado mpaka sasa hivi mnamng'ang'ania. Watapotea. Mimi nikwambia watapotea. Angalia sasa, Waarabu wanapenda sana sifa, kusifiwa. Ndio maana si kiongozi tulikuwa naye Mwarabu. Angalia Waarabu wanavyowachukua wachezaji kutoka Ulaya kwenda Uarabuni. Unafikiri wanataka nini? Eh? Tena kwa mahela kibao. Wao bado wamemng'ang'ania Baniani tu yule. Wamepotea.
Kwa sasa kujiuzuru vipi sasa?
Eh?
Viongozi wasiotaka kujiuzuru vipi?
Mimi nasema hao wasiotaka kujiuzuru waache wang'ang'anie, lakini kama sheria inawakuta watajiuzuru tu. Lakini hao wanaosema kwamba wabaya warudi nyuma waangalie muhindi huyu. Muhindi huyu kila Simba ikifikia hatua fulani anakuja anachukua hela anaondoka. Anakuja anachukua hela anaondoka. Wao hawatii akili kichwani. Wewe waulize wamefika robo wana shilingi ngapi benki? Kama hajachukua Mo akaondoka nazo zote. Wamecheza mashindano yale ya nini yale ya nini yale sijui super. Super nini? African Football League. Hela chungu mzima wanazo. Ndio angeleta wachezaji wale wabovu. Muhindi ni mtu wa biashara. Lakini yeye akikaa kila siku anakuambia bwana biashara bwana ya mpira hasara sana. Hasara ndio, lakini hela zetu tunazopata tunapeleka wapi? Nani ninachokuambia gharibu, gharibu. Gharibu ni mtu mwenye akili sana. Alafu ametuletea mtu mwenye akili ya kupitiliza. Kwa sababu yule alikuwa kiwandani kwake na anamjua huyu akili yake koje, nenda wakasimame pale. Si umeona? Wewe watu wenye akili Afrika wamemteua yule awe mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Afrika kuna vilabu vingapi? Mpaka Waarabu unawasifia wanacheza mpira mzuri, lakini mwenyekiti wao Hersi. Sasa ndo wamepotea ndugu zetu.
Na sio hii, nakwambia si chini ya miaka 5 6 hawachukui ubingwa ngo.
Unasema msimu huu unaofuata ndo wao.
Mimi nakwambia leo tarehe ngapi? Kwa sababu wale wenzio niliwaambia leo tarehe ngapi? 10 leo. Nakwambia Simba hatakuwa bingwa. Hiyo nafasi ya pili ajitahidi. Simba hatakuwa bingwa. Unaisikia kauli yangu hiyo? Sasa njoo niulize mwisho wa ligi kama wenzio walivyokuja kuniuliza. Umeona?
Nimesikia jana Ndumbaro anasema kwamba Simba haijashuka kiwango, ni ile ile. Ila Azam na Young Africans wameboresha viwango vyao.
Sawa, sisi tumeboresha viwango, ndio inavyotakiwa. Ukiwa na elimu ya chini, uende ukasome upande juu.
Unaamini Simba haijashuka?
Na elimu ile ya form 6 tu form 6 kusoma uendi, nani atakuteua uwe kiongozi? Hebu niambie. Ndio maana hata wale wenye makampuni huwa wanatoa wafanyakazi wao kwenda kusoma nje. Kwani unafikiri hawajui? Lakini wanakwenda kuongeza kiwango babu. Wanakwenda kuongeza viwango. Mimi nakwambiaje? Asa wanacheza mashindano ya nini haya? Ya shirikisho. Wakifika robo njoo hapa mimi nakupa 10,000 nyekundu. 10,000 nyekundu njoo chukue hapa. Nasema nauma wanasikia. Wakiingia robo njoo chukue 10,000 kwangu nyekundu. Wewe save nakwambia mimi sina wasiwasi. Na nikifa Juma atakupa.
Tatoa mimi.
Nikifa Juma atakupa. Robo hawafiki.
Mimi nikushukuru sana bwana mzee wangu.
Sasa mimi ninachowaambia nawasisitiza kwamba mfumo wa kusajili umeshaingia, waache masiara, watafute watu wasaidie wafike japokuwa nafasi ya pili. Sio ya kwanza, ya pili. Hey, wasajili watu wafike japokuwa nafasi ya pili, sio ya kwanza. Wale watagombana na mtu na mjomba wake yule mpaka yani miaka 6 7 ndio itafika. Hawaji juu.
Mimi nikushukuru sana bwana mzee wangu.
Si umeona kile kitu kililotangazwa jana kile kingine kile. Tumeingia tena Isaac Mimosa pale tukaangalia. Na tutachukua kweli. Kwa sababu hela tunayo. Tunapola yule anakuja pale, mambo yanakuwa shwari. Alafu zile wale watu wa mbele pale alokuambia Ali wale. Wale si watu wa masiara, wale kweli washakuwa kweli. Sasa watu wale wanakukosaje wale? Hebu niambie. Wanakukosaje? Safari hii tuna mpango wa kufika nusu bwana. Kabingwa tufike nusu. Japokuwa na tumeshafika nusu, tulidhulumiwa. Kwa sababu yule rais mwenyewe hapo yule rais hayuko sawa. Umeona? Kaja kaongea kweli, lile lilikuwa goli bwana. Lilikuwa goli. Wewe ukiwa kiongozi unasema kweli kweli bwana, wale waasi waliingia kweli. Wewe una jeshi unasema waasi waliingia kweli. Kapewa adhabu gani yule kama alifanya hivyo? Lazima na sisi wa Tanzania tukae tumfikirie yule. Adhabu gani umepewa yule refari? Aizidi apungue, kapewa cheo kikubwa cha kwenda mbele kuchezesha mechi za kimataifa. Wakati yeye anasema kweli ile kwa goli ile. Refari uamuzi wake. Wewe unazungumza hivyo wewe rais. Si ndio kama hawa wanaongea ongea mo. Kwa hiyo waambie wana Simba wajitahidi, na nakuhakikishia wewe wakifika robo kwenye mashindano yale ya shirikisho njoo chukua 10,000 nyekundu hapo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.